Tuone kidogo. Anwekere eno. Una bagidi kaliburuke kole hango ayo ne da.
Hii kaliandra hii ni chakula cha ng'ombe, kuku pia pamoja na mbuzi, mifugo kwa jumla. Alafu kuna lusina, ziko type tatu. Hii nayo ni lusina.
Hata desmodium iko huko.
Lusina iko hapa. Hii pia ni chakula tu cha kuku zinakula, ukikatakata vizuri kuku zinakula. Alafu unachanganya na kaliandra na sesbanias na weeds. Kuna weeds zingine uking'oa ukichanganya na ukatekate, kuku zikikula zinakuwa heavy sana.
Sasa si wewe unini hiyo ya eleza hiyo ya passion.
Sasa nitaeleza hiyo.
Simta kilo moja karibu kilomita moja. Karibu ni moja.
Hapa tumepanda nduma, na hii nduma inaenda kwa muda mchache kabisa na haihitaji maji mengi. Maji tu ya mvua inaitosheleza, bora uwe umeweka shimo mzuri ambayo hiyo nduma itamaliza tu miezi 6 na imekua.
Tunapanda viazi kama hizi zilitoka Kakamega, alafu tukapewa tukuje tu plant. Tukisha plant, ikishatoka kila memba anapewa mbegu yake yake, akienda akipanda kwake. Ikishamea tunauza, tunajisaidia, kwa sababu njaa ikiwa mingi, hii ni chakula ya kusaidia na kufanya watu tusiwe na njaa sana. Kuna jua sababu area hii yetu ina njaa sana saa ingine, kwa sababu mchanga iko very dry.
Mtataka picha.
Tutengeneza hizi cabbages ili tuone tutaweza kufaulu na hizi cabbages, kwa sababu hatujapandako hii. Sasa ndio tulijaribia hapa tuone kama tutapata mafanikio ya hapa. Ndio tuliona, tulikaa na wamama tukaona wacha tupande hii tuone kama tutapata kitu kidogo. Lakini jua imeharibu, sijui mvua itanyesha au itashindwa kunyesha. Isiponyesha tutanyonyezea maji tena.
Sasa mama bana mreke.
Sawa sawa. Sawa.
Hapa ndio mbolea ambayo tunatumia kwa hii shamba kuweka kwa mimea ambayo ziko hapa. Na hii mbolea haitoki hapa, inatoka kwa boma ya ng'ombe huko juu. Ikifika hapa inakuanga rahisi kuitoa na kuweka kwa vitu kuliko kutoa nyumbani inakufinya. Ndio sababu kutulileta ikakuwa rahisi kuweka kwa mmea. Na hii mbolea inafanya vizuri hata kuliko fertilizer ama DAP, kwa sababu hii ni ya ng'ombe na iko na madini yote. Ndio tumependelea kutumia hii kuliko ya duka.
Sasa ndio mnakumanya. Hii inaitwa desmodium hii.
Hii ni desmodia.
Unajua
Sasa hiki kikundi ya Vikorwa Self Group, kitu ambayo iliweza kufanya tukaanzisha hii kikundi, tuliweze kukaa kama wamama. Tulikuwa tunaona tuko na shida sana. Wakati mwingine tunategemea wanaume, lakini mahitaji yao ikawa ni nyingi sana kwa nyumba. Hata sisi wenyewe ikaonekana tumefika mahali hatuna hata sadaka, hatuna hata kitu ingine unaweza fanyia kwa nyumba, kwa sababu unategemea mzee na mzee mapato yake ni kidogo. Ndio sababu tukajiunga tukatengeneza hiki kikundi. Na hiki kikundi mahali ambapo tumeweza kufikia, tumeweza kuona Mwangaza kidogo kidogo ikitokea kwa sababu ya hiki kikundi. Kwa sababu ile tumejadiliana hii mandizi, tuliona hii inachukua space kidogo. Ndio sababu tukajadiliana tupande mandizi, ikishakuwa tayari mtu anaweza tembea anakuja ananunua, ama tunatengeneza kikundi tunapeleka kama sokoni, alafu tunabarikiwa na kiasi kidogo ya pesa.
Yeye iwe control ube mundu picha za handi.
Tuko hata na passion fruits ambazo tumetengeneza hata nasari yake. Tunapanda, tuko na nasari za miti, tuko na viazi za kienyeji, alafu pia tuko na mradi wa maji ambao tulijaribu tukaweza tukafikisha hapa, lakini wanachama wengi hatukuweza kupata hiyo maji. Ndo kama kikundi tunajiunga pamoja, tunajaribu, lakini pia tukipata yule ambaye anaweza kutusaidia, tunajaribu kutaka karibu kila mkulima wetu apate maji. Kando na katika hiki hapa penye tunafanyia maonyesho yetu, kila mwanakikundi tumehakikisha kwake nyumbani pia ako na mboga, ako na ndizi, ako na nurseries.
Ningesema nimefurahia sana na hiki kikundi cha VIKORWA, na kama mmoja wa viongozi kwa hii kaunti ambaye nimeamua kusaidia watu kufukuza njaa, nimekuja tusaidiane nao. Naona wamepanda ndizi, wamepanda sukuma wiki, matunda, vitu vingi. Pia wako na shamba ya Napier grass na wako na mradi ambao sijaona Kenya hii kabla ya huu wa maji, wa kusambaza maji kwa wanachama. Na maji tumekubaliana kuna kitu tutafanya. Hata sasa baada ya hii naenda kutafuta marafiki zangu huko Kapsabet, tuone vile tunaweza pata kama ni pipes ya kuwasaidia kufikisha mbali kidogo na mahali wamefikisha. Hawa wanachama wa kikundi ni watu ambao wako na bidii sana. Nimejifunza mambo mengi sana kwao. Hata tutakapoona vile mbolea inakuja kwa hii shamba, inatoka mbali karibu mita 500 mbolea, lakini imepita kwa pipe chini mpaka kwa shamba. Ni kikundi ambacho kama hii county ingekuwa serious kusaidia watu kutoka kwa njaa, wangeanza nao. Na mimi labda ningewasihi na nitajaribu sana tuongee na wanachama wa kikundi ili hii plot yao isiwe ni plot ya kupanda hivi vitu kwa minajili ya kuuza, lakini iwe ni kama training center ya wakulima wengine katika hii county, ili tutafute shamba mahali nao waendeleze hii, lakini hii yao yale nimeona hapa iwe ni training center ya kufunza watu wengine kwa malipo kidogo. Watapanga na nitahakikisha hiyo imefanyika.